Wachezaji wazawa kwa asilimia kubwa hawajitambui. Nani? DRD mimi nadhani imekuwa ni nzuri kwa sababu wahusika kama Yanga Africans hawajapoteza mchezo. Unajua mbaya kumpa mchezaji siku yake alafu timu ipoteze, lakini kama timu haijapoteza huo ubaya unatokea wapi?
Mshiri kaishikilia vyema.
Yanga ni mchezaji wa Yanga Africans. Ni mashaka tu kwa sababu watu wamemzoea kumuona Djigui Diarra kutokana na ubora wake, lakini ni mchezaji ambaye amecheza vizuri katika nafasi yake, wala hakuna shida. Yes.
Dimitar Pantev, Simba Sports Club wameachana naye meneja mkuu. Ni wamefanya kitu sahihi kuachana na Dimitar Pantev, pengine ndio alikuwa kikwazo pale katika klabu yao.
Nilisema tangu mwanzo kuhusiana na kinachoendelea Simba, lakini kwa sababu ya baadhi ya watu uelewa watu umetofautiana. Mara nyingi nimekuwa nikisema sana kuhusiana na mustakabali wa Simba. Simba kuachana na Dimitar Pantev kama meneja mkuu, cha kwanza uongozi ulikurupuka sana.
Walikurupuka.
Yes, walikurupuka sana. Cha kwanza kumleta, cha pili kuleta uhuni wa kusaini manager, kumbe ndani yake kuna uchochoro wa ukocha. Haiwezekani. Nyosha maelezo. Bado nitaendelea kusema Simba ili ikae vizuri, waanze kila kitu upya, lakini mfumo wao unapaswa kuwa bora zaidi.
Wapi, maeneo gani?
Lakini vinginevyo, unajua Simba ilivyo, akitoka mjumbe wa bodi yoyote ni pasuko ndani ya Simba. Akitoka mjumbe wa bodi yoyote ni pasuko. Bado hakuna lugha moja kwamba hapa wanapambania taasisi. Hiyo ni kitu kimoja kibaya sana ambacho mimi ninachokiona. Na kwa mwenendo huu Yanga itachukua ubingwa mpaka basi. Na kamanda ninachokwambia, kwa haya nayo yaona, hii Simba itafungwa tena na Yanga. Hilo halikwepeki.
Umeona nini?
Hilo halikwepeki. Ninaona kabisa kwamba Simba itafungwa tena na Yanga Africans. Huo ndio uhalisia.
Kijiti kashaachiwa Selemani Matola.
Selemani Matola ni kocha mkuu ambaye ana sifa ya kuwa kocha mkuu, lakini Simba hawamwamini. Lakini kwangu mimi naweza Simba na matatizo na Matola na matatizo, kwa sababu akija kocha mgeni timu inaonekana kufeli, akiachiwa yeye inashinda.
Matola na matatizo gani?
Kwa sababu gani? Kuna kitu hakiko sawa kwangu mimi, kuna kitu hakiko sawa. Yaani Simba na matatizo na Matola na matatizo.
Angekuwa na matatizo makocha wanakuja na kuondoka, sio angeacha hiyo taarifa kwamba kuna zile barua ambazo anaziacha kama Matola na matatizo, basi wangesema.
Sasa kulielewa tatizo ni uelewa wako, lakini kwa sema unafuatilia mpira, kama mnamwamini leo, alafu hakuna kitu kibaya kama unafiki ambao kwa usema afisa habari juzi. Unaposema unamwamini Suleiman Matola, waache uhuni. Kinachowakwamisha Simba ni siasa na propaganda nyingi kwenye timu yao, na haya mambo yataendelea kuwatesa sana. Nimesema sana kuhusiana na Simba mpaka muda mwingine sitaki kufanya interview, yaani sitaki mtu aniulize habari za Simba kwa sababu nishazungumza sana, alafu yote ambayo nimeyasema yametokea, au unataka niseme nini?
Nini wajifunze kwa Young Africans?
Nafikiri wamfuate Engineer Hersi Said haraka sana, awaelekeze mfumo bora. Hutaki utafungwa kila siku, hutaki utavurugana kila siku. Shida ya Simba ni mfumo tu ambao unapelekea hadi unafiki ndani ya taasisi. Huo ndio uhalisia. Unajua tukinapoliongelea sana swala la Simba tunaonekana kama tunaumia sana. Jambo siyapendi. Wacha wakae hivyo Yanga wakaange. Huo ndio uhalisia. Amini ninachokwambia, kwa sababu Simba ukiwaangalia mpaka dakika hii Simba imeachana na kocha amini manager, wanasema manager mkuu Dimitar Pantev, lakini bado naona funguo imeng'ang'ania kwenye kitasa. Ni yale yale, hata aje nani, ni yale yale.
Kubadilisha kocha.
Ndio uhalisia. Wameondoka makocha wangapi pale? Makocha wote ambao wameondoka Simba wamesema kuhusiana na uongozi wa Simba. Hamjiongezi. Wameondoka makocha wangapi? Mara mwisho amekuwa kocha nani huyu? Hemedi Morocco, si ndio? Alipewa kazi ya kusimamia mechi moja. Baada ya pale alisema nini? Umoja na usirias wa kufanya kazi. Kwa maana yake nini? Kinachowaumiza wale ni hicho
Tumalize na hili hapo kile, ni kweli Simba Sports Club alifeli kwa kumwacha Shabalala kuja Young Africans?
pakubwa, yaani ukweli usiopingika. Mohamed Hussein Zimbwe Junior mmoja, defensive yote ya Simba. Huyu ndio uhalisia.
Kuna mligo
Narudia kusema kusajiliwa Yanga ni swala lingine, ila kucheza uwe na ubora kama Mohamed Hussein. Mohamed Hussein mmoja, Rushine Deroko ndani, si Kapombe ndani, wote wale ndani. Mchukue Deroko anacheza si Yanga Afrika.
anacheza
Ana nafasi, anamtoa nani?
Jobu.
Hivi na kuingia akilini kabisa Jobu akae benchi kwa Arusha in the Rock.
Kwa nini isiwezekane?
Nisikilize, na anayokuja kwa The Rock sio ni anayokuja kwa The Rock. Ile ni pancha sana ile. Mimi ninachokwambia.